Tuinamishe nyuso zetu chini tupate kumwomba Mungu ili aweze kusema nasi yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyapokea katika siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia Bwana watoto wako hawa watakatifu, maana Mungu ulisema watakatifu walioko duniani au ndio bora, ndio unaopendezwa nao. Bwana, unapendezwa na watu hawa ambao wameacha shughuli zao, ambao Bwana wamekuja mbele zako kama ulivyosema katika ile Waebrania sura ya 10 na mstari wa 25 kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyo ya kuwa siku ile inakaribia. Bwana Yesu, siku ya kuja kwako imekaribia. Ndio maana umetukusanya, unatuita kutoka pande kuu nne za dunia ili tukutanike miguuni pako tuweze kula na kunywa, ili Bwana tujiandae. Roho Mtakatifu na kila sababu ya kutukuza kwa kila mmoja wetu. Karibu sasa uweze kusema yale ambayo Mungu umekusudia kuwafundisha watoto wako. Milango ya giza haina mamlaka. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa unakuja kutufundisha kwa Roho wako Mtakatifu. Tuko tayari sasa. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa makusudi ya Mungu wetu tunajifunza leo somo ambalo litakuwa lina kichwa kinachosema utakaso na maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Utakaso na maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hivyo kama kuna mtu bado hajapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, leo itakuwa ni siku yako, ujiandae tu kukutana na Mungu. Sema kwamba ujifunze kwa umakini haya mambo ili upokee kitu halisi kutoka kwa Mungu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu ni vigumu kabisa kuweza kushinda dhambi mbalimbali. Kwa hiyo tutajifunza mambo mengi hapa. Moja kwa moja, kwanza tutaanza kujifunza kuhusu utakaso. Utakaso ni jambo ambalo wengi huwa hawajafunuliwa kulifahamu zaidi, na baada ya kuwa wengi wamekosa utakaso, huwa kuna mambo mengi hawataweza kuyaona katika maisha yao ya wokovu. Utakaso ni hatua nyingine, yaani baada ya kuwa mtu ametubu dhambi akampokea Yesu, inabaki aombe hatua nyingine ya kutakaswa. Ndio maana mtu wa Mungu yeyote uliyeokoka lazima uwe na vipindi vya kuomba maombi ya utakaso. Utakaso unaondoa zile dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Ngoja niwaeleze, mtu ambaye hajatakaswa anaweza kuwa ameokoka lakini bado anasengenya. Mtu ambaye hajatakaswa anaweza kuwa bado ameokoka lakini bado akawa anasema uongo. Mtu ambaye hajatakaswa anaweza kuwa kaokoka bado ana wivu, bado ana vinyongo, bado ana chuki, bado ana hasira. Kinachosababisha vile vitu ni kwamba hana utakaso. Ndio maana nitawaeleza kwenye Biblia, kuna watu ambao walikuwa bado hawajatakaswa, wakawa bado wana wivu. Tena ni wanafunzi wa Yesu, wakati wako na Yesu mwenyewe walikuwa bado hawajatakaswa, wakawa wanagombania vyeo, wanagombania ukubwa, wanagombana. Wakiona mtu anatoa pepo wanasema yeye Yesu, tumeona mtu anatoa kule pepo, wakawa wanaona wivu. Hiyo ni hatua walikuwa bado hawajatakaswa. Ndio maana utakaso ni kitu cha muhimu sana. Tenga muda, fanya tu maombi ya utakaso. Takasa kinywa chako, takasa maisha yako ya kiroho, malango yako ya ndoto takasa. Ndio maana wengi unakuta unaota unakula mavyakula kwenye ndoto bado umeokoka. Unaota unafanya uzinifu kwenye ndoto bado umeokoka. Unaotaje ndoto hizi? Nafsi yako kuna utakaso bado hujafanya utakaso. Angalia, wanafunzi wa Yesu walikuwa na wivu wakati bado hawajatakaswa. Katika Luka sura ya 9 mstari wa 49 hadi mstari wa 50. Luka sura ya 9 mstari wa 49 hadi mstari ule wa 50. Hapa maandiko yanasema, Luka sura ya 9 mstari wa 49 hadi wa 50. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza, kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Kilichofanya wamkataze yule, hiyo ilikuwa ni roho ya wivu, kwa sababu yule kule kaokoka, ana Yesu ndani yake. Wewe una Yesu, umeona anafanya huduma ya kimungu, unaanza kumzuia. Kwa nini? Unaona mbona huyu kama vile hatumjui. Ilikuwa ni roho ya wivu ndani yao iliyowaingia, ndio maana wakamzuia. Haya, hawa hawa wanafunzi wa Yesu wakaanza kugombania ukubwa, wanagombania ukubwa tena wakashindana, walikuwa bado hawajatakaswa. Angalia Luka sura ya 22 na mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Luka mtakatifu sura ya 22 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Luka 22, 24 mpaka 27, maandiko yanasema, yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Walikuwa wanashindana, wanashindania ukubwa. Yesu ndo akawaambia, yule anayetumika huyo ndiye anapaswa kuwa mkubwa. Maana yake wewe kama unataka mbele za Mungu uwe mkubwa, tumika. Kwa hiyo walikuwa wanashindania ukubwa pale mpaka mashindano yanaingia, bado hawa watu walikuwa hawajatakaswa. Naomba muweze kuelewa, hata Roho Mtakatifu walikuwa bado hawajampokea, japo yaani yuko Yesu ndiyo, lakini Yesu alisema itabidi aondoke ndipo aje msaidizi. Kwa hiyo hata ule ujazo wa Roho Mtakatifu walikuwa hawajajazwa bado. Kwa hiyo utaanza kuona walikuwa na zile tabia za kimwili. Unaona? Ndio maana Petro mwenyewe hata baada ya kuwa Yesu amekufa na akafufuka, Petro akawa bado anarudia maisha yake ya zamani, akawa mpaka alikuwa kwenye akarudi kuvua samaki kule, akawa bado yuko uchi. Yaani unajua Yesu Kristo alikuwa ameshawafundisha mafunzo mengi, hata mafundisho ya kujilinda, uhusiano, uweje mbele za watu. Huwezi kuwa umeshaokoka bado ukawa uko mazingira ya kuwa utupu. Umeshaokoka, huwezi mwanaume kubaki kifua wazi. Umeshaokoka, huwezi kwenda dukani umevaa pensi, umeshaokoka, lazima ujisitiri. Lakini Petro alijisahau, akawa karudi maisha yake ya zamani, alikuwa bado hajatakaswa. Ndio maana mpaka pale Petro, angalia, mpaka Yesu anakamatwa, alisema oh, Bwana sitakuacha, lakini akamkana Yesu mara tatu. Alimkana kwa sababu Petro alikuwa hajatakaswa. Naomba mnielewe, muweze kujua maana ya utakaso ni nini. Ukiwa hujatakaswa bado kuna dhambi zitakuzinga kwa upesi bado. Angalia hapo, Petro alikuwa yuko uchi kabisa, kavua nguo hivyo kwenye maji. Baada ya kuona Yesu kafa, sasa imani kaanza kupungua mpaka amesahau mafundisho aliyofundishwa, akaanza kuwa uchi sasa. Angalia kwenye Yohana. Yohana, hapa ndipo tajifunza faida za utakaso. Yohana sura ya 21 na ule mstari wa 7. Yohana sura ya 21 na ule mstari wa 7.
Yohana 21 mstari wa 7. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Hii ni kwamba Yesu baada ya kuwa amefufuka alikuja pale kwenye maji. Walijua, hawakujua kwamba ni Yesu. Akawa Petro kashaanza kuvua na nguo kabisa, yuko uchi, yaani amesharudia maisha yake ya zamani. Alipogundua kwamba ni Yesu, kamwita, akadumbukia kwenye maji. Alikuwa anaogopa sasa. Hii habari usoma hii sura nzima kwa wakati wako utaelewa vizuri. Hii Yohana sura ya 21. Kwa hiyo utaona kuna dhambi inayotajwa ni dhambi ituzingayo kwa upesi. Hii dhambi bila utakaso, ndugu yangu, utashangaa umeokoka, lakini bado utakuwa mbea, bado hujatakaswa. Angalia Waebrania. Halafu dhambi ituzingayo kwa upesi ni ile dhambi ambayo wakati bado hujaokoka ilikuwa inakutesa sana. Kuna wengi wakati hamjaokoka mlikuwa waongo. Kuna wengi wakati hamjaokoka mlikuwa wasengenyaji kweli. Kuna wengi wakati hamjaokoka mlikuwa wazinzi. Ukishaokoka ile ile dhambi iliyokuwa inakusumbua itakuja kukutesa. Ndio inaitwa dhambi ituzingayo kwa upesi. Ndio maana unaambiwa ulikuwa na marafiki wavuta bange, umeshaokoka, jitenge na wale wavuta bange, kwa kuwa watakuwa na nguvu kubwa ya kukushawishi urudi maisha yako ya zamani. Umeshaokoka, ulikuwa kwenye vilinga vya kusukana nywele, toka pale, ondoka, kwa sababu watakushawishi utarudi kwenye hiyo dhambi, kwa kuwa unakuwa hujatakaswa, hauna mizizi ya kustahimili kuacha zile dhambi. Angalia Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Naona tunaelezewa dhambi ituzingayo kwa upesi, halafu inatajwa ni dhambi ikaayo ndani. Hiyo dhambi ikaayo ndani, kumbukeni Paulo mtume wakati bado hajatakaswa alikuwa anasema, nalolipenda kulifanya silifanyi, lakini lile nilichukialo ndio nalolifanya. Jamani, si mimi nayefanya hili, ila ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Hapo alikuwa hajatakaswa, lakini alipozidi kumjua Yesu zaidi na kuomba neema ya utakaso, ndio maana Paulo muda mwingi akawa anasema neema, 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 neema. Neema ya Mungu inakuja juu yako na kukusaidia kukupa hata utakaso. Katika Warumi sura ya 7, Warumi sasa sura ya 7 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ya 7 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Hapa maandiko yanasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu inayoyatenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Unaona, hiyo dhambi ikaayo ndani huwa inaondolewa kwa utakaso. Sasa kuna wengi huwa hamjajazwa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sababu bado hamjatakaswa. Angalia vizuri, tupige hatua. Inatajwa kama ni dhambi hii ikaayo ndani, ndio maana ni mpaka tutakaswe. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Utakaso ndio unaoondoa uchafu. Utakaso ndio unaondoa uongo, chuki, vitu gani? Unaona? Lakini mtu akiwa hajatakaswa bado atakuwa ni mgomvi, atakuwa na mashindano. Ndio maana ngoja niwaeleze wana wa Mungu, hata kwenye mambo ya uimbaji, kanisa lolote wanapoweka mambo ya kushindana, hapo je, Roho Mtakatifu hatafanya kazi, kwa sababu mashindano yamezuiwa. Yaani mashindano kabisa, mashindano yamezuiwa. Mungu si Mungu wa mashindano, kwa sababu wewe unaangalia hizi karama ni za Mungu. Sasa kama karama ni za Mungu, kwa nini muweke mashindano? Yaani mnamshindanisha roho kwa roho. Mnamshindanisha Roho Mtakatifu kwa Roho Mtakatifu, unashindana. Halafu mshindani ni shetani. Ndio maana wana wa Mungu hatupaswi kushindana. Yaani kuweka mashindano eneo la ibada, ujue unamleta shetani hapo. Maana vitu vya kimungu hatupaswi kushindana. Wafilipi sura ya 12 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 12 mstari ni Wafilipi 2:12. Tunaelezwa kabisa kwamba tusiwe na mashindano, maana Mungu wetu si Mungu wa mashindano. Kwa hiyo tutakapoona watu wanafanya ushindani kwamba katika ibada, samahani, ikiwa wewe ulikuwa unaandika, kama ulikuwa unaandika ni Wafilipi sura ya 2. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mungu hapendi tushindane. Mshindani ni shetani. Jina shetani lina maana tatu. Moja ni mshindani, mbili ni mpinzani, tatu ni mleta vizuizi. Kwa hiyo kwenye eneo la Mungu ukiweka kushindana, kwaya hii na hii ishindane, ujue umemkaribisha shetani. Ndio maana watu wataanza kuwa na wivu humo ndani, wataanza kuwa na mavinyongo, tumewashinda, tumewashinda. Nyie mmewashinda nyie vipi, wakati hiyo karama ni karama ya Mungu? Kwa hiyo maeneo yenye ushindani, ujue bado Kristo hajajulikana vizuri, mpaka wafundishwe basi watambue. Sasa hizo ndizo faida za utaona mtu ambaye hajatakaswa sasa anakuwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitabia vingine mpaka uombe utakaso. Sasa ili uweze kuona Roho Mtakatifu, hata tukaanza maombi ya Roho Mtakatifu kushukia akujaa ndani yako, mpaka uombe utakaso. Omba sana utakaso. Ndio maana tutakuwa na maombi kwanza ya kuomba utakaso, ndipo tuanze kuomba sasa maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunakuja kipengele cha pili cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kwa nini watu tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu? Nataka niwaeleze na niwape siri. Kuna wengi huwa mnachelewa kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wengi kinachowafanya mchelewe, kwanza wengi mnakuwa hamna kiu, hamna shauku. Halafu wengi hamjajua vizuri Roho Mtakatifu anakuja ndani yako ili iweje na ili afanye nini na ili aje unapaswa kuwa namna gani. Haya mambo wengi huwa hawajafafanuliwa kwa undani. Ndio maana Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa ni vigumu kukushukia, lakini ni rahisi mno Roho Mtakatifu kushuka ndani yako. Kwanza uwe na kiu ya kumtumikia Mungu. Kwanza uwe na kiu na shauku ya kumtumikia Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja kufanya nini kama utaishi kumtumikia Mungu? Aje kufanya nini? Maana yeye ndiye anayetusaidia kufanya kazi ya Mungu. Na mjue kabisa wana wa Israeli, Mungu alipokuwa anawatoa kule Misri, angalia kitu kikubwa sana ambacho Mungu alikuwa anakisema. Alikuwa anamwambia Musa, mwambie Farao, waachie watu wangu ili waende wanitumikie. Yaani Mungu maneno yote aliyokuwa anaongea, neno la kwanza ni kuhusu kumtumikia Mungu. Waache watu wangu wakanitumikie, waambie Farao wakanitumikie. Mungu anachokitaka namba moja ni kumtumikia. Hata Ibilisi mwenyewe, jamani, shetani mwenyewe anataka watu wamtumikie. Hivi ni mtu gani ambaye yupo kwa shetani hafanyi dhambi? Utamkuta kama sio mzinzi ni muongo, kama sio muongo ni jambazi, kama sio jambazi ni mlawiti, kama sio mlawiti ni mfiraji, kama sio mfiraji ni shoga, kama sio shoga ni msagaji. Yaani shetani amewapatia kazi, kwa sababu misheni moja ya Mungu ni kutaka watu wamtumikie, na misheni moja ya shetani ni kutaka watu wamtumikie. Mjue shetani huwa anakopi mfumo wa kimungu. Tangu mbinguni alitaka kujifanya Mungu akashindwa, akaja kuwa Mungu wa dunia. Angalia Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza. Kutoka sura ile ya 8 na mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Unaona, Mungu maneno yote alikuwa anasema wamtumikie. Kwa hiyo sasa, ili Roho Mtakatifu ashuke ndani yako, kwanza ndani yako uumbe kiu na shauku ya kumtumikia Mungu. Mimi nimejazwa Roho Mtakatifu wakati bado ni mchanga kiroho, ndio nimeokoka zile stage za kwanza kwanza. Nilikuwa ndani yangu maombi yangu yote, Mungu nipe Roho Mtakatifu nikutumikie. Nimeenda kuomba, ndani ya muda wa robo saa Roho Mtakatifu alinishukia, kwa kuwa nilikuwa na kiu ile tu. Nimeokoka tu, bado sijaacha hata dhambi zingine zingine. Nilikuwa na Biblia naenda mtaani kuhubiri, huku bado navaa majinzi jinzi ya kuchanika chanika, huku bado na manywele nywele mengi mengi kama yale marasta rasta yale. Ila ndani mwangu una kiu ya kumtumikia Mungu. Ndio maana Mungu alinijaza Roho wake Mtakatifu kwa wepesi ili nipate kumtumikia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja ndani yako ili uweze kumtumikia Mungu. Kwa nini uweze kumtumikia Mungu? Anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Angalia katika kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari wa 2. Luka Mtakatifu, Luka sura ya 10 na ule mstari wa 2. Hapa maandiko yanasema, akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa Mungu kwa kuwa anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, unapokuwa unamwomba kujaza Roho Mtakatifu, maana yake umekubali kuwa mtendakazi kwenye shamba la Mungu. Sasa hivi ni mwajiri gani au ni bosi gani au ni tajiri gani anayeweza kukupatia kazi asikupe vitendea kazi? Mtu anapokupa kazi ufanye, atakupa vitendea kazi. Kama ile kazi inahitaji jembe, atakupa jembe. Kama ile kazi inahitaji mashine, trekta ya kulimia, atakupatia trekta ili upate kulima. Na Mungu ili ufanye kazi yake lazima uwe na kitu kinachorahisisha, ni Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, kazi ya Mungu itakuwa ni ngumu. Maisha hata ya kuomba yatakuwa ni magumu kwako, kufunga itakuwa ni ngumu, muda mwingine kushinda dhambi itakuwa ni ngumu, kwa sababu unafanya kwa nguvu zako. Ila Roho Mtakatifu ndiye msaidizi anayetusaidia. Rebo sekendi araba. Roho Mtakatifu ni msaidizi anayekuja kukusaidia wewe. Ndio maana kazi ya Mungu wengi inawea ngumu kwa kuwa hawana msaidizi. Ngoja niwaeleze, si kwamba unapokuwa umeokoka hauna Roho Mtakatifu, hapana. Ila tu unapomkiri Yesu ukaongozwa sala ya toba, Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani yako, kwa sababu Yesu Kristo vile vile ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 maandiko yanasema, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake unapompokea Yesu, huyo ni Roho Mtakatifu, ila unakuwa bado hujajazwa ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kama glasi ya maji, ile glasi ina maji nusu, hayajajaa mpaka juu. Ndio maana unapaswa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuomba ujazo maana yake alikuwemo, ndani yako, ila hajajaa, hajafurika. Kwa hiyo unapoanza kuomba maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ndipo anapojaa ndani yako, anafurika kwa wingi, anajaa kwa wingi, anapasuka. Ndio maana mtu anaanza kunena kwa lugha. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio maana ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyo ndio msaidizi. Sasa angalia katika Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 7. Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na ule mstari sasa wa 7. Maandiko yanasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu msaidizi. Ndio maana ngoja niwaeleze, hata shetani na yeye anatoaga wasaidizi. Wasaidizi wa shetani ni mapepo ambao huwa anawarusha ndani ya watu waingie. Yaani mtu ambaye hajaokoka msaidizi wake ni mapepo. Ndio maana utasikia huyu ana pepo la ngono, huyu ana pepo la ulevi, huyu ana pepo la ujambazi. Ni mapepo yanawaingia kama Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka ili amsaidie kufanya kazi ya Mungu baba yake. Na shetani, mapepo wanawaingia watu ili wafanye kazi za baba yao shetani. Ambapo maandiko kwenye Yohana sura ya 44, Yohana sasa tufungue Biblia zetu, tufungue Biblia zetu, tufungue kitabu kile cha Yohana ambapo tunaelezwa maandiko yaliposema, samahani, ni Yohana sura ile ya 8, Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Sasa anaposema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, wale watu ambao hawajaokoka baba yao ni shetani. Ndio maana anafanya mambo mabaya. Unakuta jambazi anaweza akamchinja mtu shingo, hana huruma ndani yake. Kuna mapepo yanayomsaidia kuwa na ule ujasiri wa kuua mtu. Na mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi anayekupa hata ujasiri. Roho Mtakatifu anakufanya uwe mtendakazi pamoja na Mungu, kwa sababu we uliokoka unatajwa ni mtendakazi kwenye shamba la Mungu. Sasa mtendakazi lazima upewe vitendea kazi. Vitendea kazi ndio Roho Mtakatifu. Angalia Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hivyo mtu anayetaka kujazwa Roho Mtakatifu kwanza akubali kutumika pamoja na Mungu. Ni mwimbaji, akubali kumwimbia Mungu. Hiyo karama alikupa ili uimbe. Ni mhubiri, hubiri. La sivyo, kama uonyeshi ile kiu, huyo Roho Mtakatifu hata kushukia, utaishia kumsikia, hata jaa ndani yako. Na Roho Mtakatifu ndiye amekusaidia kuuacha mwili huu wa asili wakati wa unyakuo upate kupaa kwenda kunyakuliwa juu mbinguni. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kufanya hata parapanda ya mwisho uisikie. Angalia, Roho Mtakatifu, ngoja nimweleze, utakuta watu wengine hata kuwashuhudia watu wenye dhambi wanashindwa. Anashindwa kushuhudia kwa sababu hana ule ujasiri, hana anayemsaidia kushuhudia. Unapompokea Roho Mtakatifu akajaa ndani yako, ndipo unapoweza kuwashuhudia watu kuhusu makosa yao, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayekupa ujasiri wa kuwashuhudia watu kwa habari ya makosa. Unawahubiri huku kwa kinywa, huku Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na wewe. Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia. Ndio maana utakuwa unahubiri huku na yeye anashuhudia ndani yako, unakuta umemgusa mtu mpaka mtu anaanza kulia. Kwa nini? Roho Mtakatifu anamtouch. Ni Roho anayehubiri, sio wewe. Ndio maana wanaohubiri kwa akili zao utakuta mtu hata hawezi kubarikiwa, mtu hawezi kuguswa kwa kuwa anahubiri kwa nguvu zake. Lakini Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani yako atakuwa anashuhudia pamoja na wewe. Hata ukienda mtaani kufanya uinjilisti utavuna mavuno mengi, kwa sababu una msaidizi anayekusaidia kushuhudia. Na Roho Mtakatifu ndiye anayekufundisha na kukutia kwenye kweli yote. Ndio maana mtu yeyote anayeenda kwa manabii feki wenye chumvi za upako, wenye mafuta ya upako, huyo hana Roho Mtakatifu kabisa kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatuongoza, anatufundisha na anatutia kwenye kweli yote. Na Roho Mtakatifu anatukumbusha. Kazi ya Roho Mtakatifu anatukumbusha. Ukivutwa kwenye uchafu atakukumbusha, lakini mwanangu, maandiko mbona yamesema kusema hivi ni dhambi? Ni Roho Mtakatifu huyo anakukumbusha. Ndio maana angalia, wapagani ambao hawajaokoka hawana Roho Mtakatifu, wao kwenye dhambi wanaenda tu kufanya dhambi, hakuna sauti ndani yao inayowakataza, kwa kuwa Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 26. Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 26, maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutukumbusha. Ndio maana wengi Roho Mtakatifu anakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu, anakufundisha kabisa. Mtu hawezi kukudanganya. Akikwambia uongo, naona Roho Mtakatifu anakuambia hapa sio, hapa sio. Ndio faida za Roho Mtakatifu. Ndio maana wasio na Roho Mtakatifu huo hata mafundisho ya kishetani yakija wanayapokea tu, wanayameza, kwa kuwa hawana Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu huyu, ngoja niwaeleze, iko faida kubwa mno ya kumjaza Roho Mtakatifu. Iko faida. Na hata jambo la ubatizo nitawafundisha pia, kwa sababu vile vile katika ubatizo japo kuna wengi, wengi sana huwa wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa. Huo uwezekano upo. Ndio mtu anaweza akakuwekea sumu kwenye chakula akasema ngoja tumkomeshe, tunajifanya kaokoka, ngoja tumkomeshe, ukila haufi. Ila sio uende kwa kujitapa, mimi kinipa sumu sifi, alafu akuwekea utakufa kwa kuwa unajitapa. Lakini kama wamekutengenezea kwa bahati mbaya, huwezi kufa, kwa kuwa Roho Mtakatifu huwa anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ambapo kwenye Marko ndio hizo ndio faida za Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu uweze kuingiwa wivu ya kimungu ili ujazwe hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Usiridhike kukaa bila kujazwa Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu, usiridhike. Angalia Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 17. Marko sura ya 16 mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa hapa ilipoongea nyoka, sio wewe uchukue manyoka porini na kusanye manyoka uyashike, yatakugonga. Ni ile kwa bahati mbaya, umepita porini hukumwona nyoka hapo ukamkanyaga kwa bahati mbaya, hata kuuma. Roho Mtakatifu huwa ndiye anayefanya kazi. Hata Paulo mtume alimshika nyoka akamtupa kwenye moto, wakabaki wanashangaa. Sema hatuna muda wa kuangalia maandiko yote haya ili tudili katika somo hili ambalo Roho wa Mungu anahitaji tujifunze zaidi sana kwa siku hii ya leo. Na kitu kingine, usifikiri kwamba Roho Mtakatifu wanajaza watu baadhi baadhi tu, labda wachungaji, maaskofu, labda wengine hawaruhusiwi. Hamna. Hii ni ahadi ya wote. Hii ni ahadi ya wote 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 wanaomkubali Yesu. Hii ni ahadi ya kila mtu aliyeokoka. Katika Luka Kwa hiyo hata wewe kama hujapokea, kama hujajazwa, amini utaenda kujazwa leo. Luka sura ya 24 na ule mstari wa 49. Luka mtakatifu sura ya 24 mstari wa 49. Maandiko yanasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Anasema anawaletea ahadi ya Baba. Ni ahadi tulishaahidiwa. Ni kama mwanao umeshamwahidi, mwanangu, yani leo lazima nikuletee nguo, mwanangu leo lazima, ni ahadi. Kwa hiyo mtoto ana ahadi ya kukudai, mama ulisema utaniletea leo nguo, mama umesema. Ni ahadi. Kwa hiyo hii ni ahadi ya kila mtu aliyeokoka. Ngoja niwaeleze, kuna kitu huwa kinafanya Roho Mtakatifu asishuke ndani ya watu. Moja, unaweza kuwa hujakubali kuacha dhambi. Mbili, unaweza kuwa hujatakaswa. Roho Mtakatifu anapokuangalia anaona huyu nikimjia huyu anaweza kanizimisha. Maana kuna wakati mtu anaweza kamzimisha Roho Mtakatifu. Unamzimisha kwa kuwa yamkini hujamjua vizuri, hatimaye unaanza kumchanganya Roho Mtakatifu na dhambi. Huwa anageuka, anakuwa adui yako, anaanza kupigana na wewe. Ndio maana mtu aliyeokoka akirudi kwenye uchafu, maisha yake yanaharibika. Kwa nini? Huyu Roho Mtakatifu huwa anageuka na kuwa ni adui, anaanza kupigana na wewe. Kwa hiyo kuna wengi akikuangalia anaona labda hujakomaa komaa kiroho, anaona basi asikushukie kwanza, ili kwanza uimarike kwanza, ili usije ukamhuzunisha, usije ukawa naye pasipo kustahili. Angalia Isaya sura ya 63. Isaya 63 mstari wa 10. Isaya sura ya 63 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Roho Mtakatifu huwa kuna wakati anageuka, anakuwa adui yako, anapigana na wewe, anapiga biashara yako, anakupiga hata wewe mwenyewe kwa magonjwa, anakutandika kwa kuwa umemhuzunisha. Umeshaokoka unarudi kwa waganga wa kienyeji, umeshaokoka unaanza kufanya uzinifu na wake za watu, umeshaokoka bado unakaa katika uovu. Roho anageuka, anakuwa adui yako, anaanza kupigana na wewe. Ndio maana wengi huwa mnachelewa kumpokea kwa kuwa anakuona unaweza kumhuzunisha. Sasa tukianza kuomba haya maombi, ukiona hujajazwa Roho Mtakatifu usianze kuhuzunika, labda mimi sio mwana wa Mungu. Ngoja, kuna wakati wako. Lakini tunapoanza kuomba, wewe amini kama kweli umeokoka, utajazwa Roho Mtakatifu, utajazwa tu. Inaweza kuwa labda siku nyingine upo kwenye maombi yako mwenyewe ukajazwa. Kwa hiyo usihuzunike. Na kitu kingine muweze kuelewa, Mungu alisema mtapokea nguvu. Hii huwaga ni nguvu kabisa, ni nguvu kabisa na kuja. Unaweza ukashangaa hapo ulipo kadondoka chini kabisa, ukaanguka chini mweleka, ukashangaa mpaka watu kabaki na kushangaa, huyu vipi huyu? Ndio maana kipindi kile mitume, ukisoma kwa muda wako Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, walipojaza Roho Mtakatifu watu wakasema, hawa ni walevi nini? Mbona wanaongea vitu ambavyo hata havieleweki? Wamechanganyikiwa nini? Kuna wakati watu kama wanakuona watakushangaa. Ni nguvu kweli, unatikiswa mwili mzima, mna mwingine unarushwa kule, ni nguvu, yaani ni nguvu. Sasa kuna wengi mnaanza kufikiri labda ni mapepo. Sio mapepo, pepo hawezi kuja hapo kwa sababu hatumuombi yeye, ila tunamuomba Mungu. Kuna wengi wakianza kuona hizo dalili wanaanza kuomba, wanaanza kuogopa. Sasa wewe unaomba, hiyo ni nguvu. Ndio maana unaposikia nguvu ni nguvu kweli. Kuna wakati mimi waga najiona sio mimi, unatoa sauti tofauti, unajiona sio wewe kabisa. Maana sio wewe unayeomba, ni yeye Roho Mtakatifu. Mpaka watu wanaweza kushangaa, unaweza kaunguruma kama simba wakashangaa, sio wewe unayeomba, ni Roho Mtakatifu. Ndio maana hata waganga wa kienyeji wanapandisha mapepo, unasikia ni mapepo yale yanapanda ndani yake, ni ile nguvu ya shetani iliyoko ndani yake. Sasa mtu wa Mungu, na wewe una Roho Mtakatifu hivyo hivyo, anashuka kwa nguvu. Angalia Kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho, ndipo mtakapokuwa mashahidi wa Yesu. Yaani kumshuhudia Yesu mpaka umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, la sivyo hutaweza. Utaanza kuona aibu kumshuhudia mtu kuacha uchafu wake, utaanza kuona aibu aibu. Kwa nini? Bado hujajazwa Roho Mtakatifu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ni jasiri kama Stefano, anawashuhudia kwa ujasiri mpaka wanampiga kwa mawe anakufa, huku anashuhudia. Amejawa Roho, amejaa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako huwa anakugeuza, unakuwa mtu mwingine. Yaani unakuwa mtu mwingine kabisa, sio yule. Ndio maana watu wasiookoka wanaendelea kukushangaa, huyu mbona hatumuelewi? Mtu gani huyu? Wanaweza wasikuelewe kabisa. Hawakuelewi kwa sababu umeshakuwa mtu mwingine. Ndio maana unachokiongea wao hawakielewi. Lakini ukishajazwa Roho Mtakatifu hupaswi kuishia hapo. Muombe akusaidie kile unachonena kwa lugha unakielewa. Mimi namshukuru Mungu, naponena kwa lugha naelewa nachonena ni nini. Nikinena hapa naelewa nimenena nini, naelewa tafasiri yake, naelewa. Mungu ameshanipa uwezo wa kujua. Katika Samueli wa kwanza, Samuel wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 6. Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Unaona, unakuwa mtu mwingine kabisa. Ndio maana unaanza kunena kwa lugha. Wasiomjua Yesu, wasio na Yesu, wanaanza kukodoa macho, wanaanza kushangaa, huyu vipi, huyu vipi, huyu vipi? Ah, sio vipi, ana Roho Mtakatifu. Na wewe unangoja muombe uokoka ndio utampokea huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama hauna, dhambi nyingi zitakutesa kwa sababu hauna naye kusaidia. Utaishi kwa nguvu zako tu. Roho Mtakatifu ni mafuta anayekusaidia kurahisisha kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni mafuta. Ndio maana wengi wasioelewa mpaka siku hizi wanachukua mafuta wanakumwagia kichwani, hawajaelewa tu. Zamani Roho Mtakatifu ulikuwa unamwagiwa mafuta ndio Roho anashuka juu yako, lakini sasa hivi Roho Mtakatifu ndio mafuta. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema. Maana Roho Mtakatifu ndio mafuta yenyewe, mwana wa Mungu. Usipewe mafuta ya mzeituni. Roho Mtakatifu akisha kuja juu yako, huyo ndio mafuta. Hakuna cha mafuta ya upako siku hizi. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio mafuta atakaye kufundisha kutie kwenye kweli yote. Katika Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Huyo ni Roho Mtakatifu, atawaongoza sasa awatie katika ile kweli yote. Sasa wewe mwana wa Mungu ambaye uliyejifunza mafundisho haya, nataka uweze kuelewa Roho Mtakatifu yupo, hata hapa yupo sasa, yupo, yupo, yupo. Anangoja kutimiza tu ahadi yake kukuijia wewe. Ni wewe kumpokea. Umejiandaaje sasa? Umejiandaaje? Yeye yuko radhi kuingia kwa mtu yeyote madam umeokoka na umekubali kuacha dhambi. Sasa kuna kitu kingine huwa kwenye maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu wengi kinawasumbua. Yaani ngoja nikueleze ujue kabisa, kama wewe ni mzungu unaongea Kiingereza, au wewe ni Mkongo unaongea Kibembe, au unaongea Kifaransa, unapoanza kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu utaanza kuona kinywa chako kitaanza kubadilika.
Unaanza kuona mdomo wako ni mzito. Yaani unajikuta ile Swahili inapotea, ile English inapotea, kile Kifaransa kinapotea, kile Kibembe kinapotea, kama ni Kisukuma kinapotea, kama ni lugha yote uliozoea ya asili huwa inapotea. Unajikuta unaanza kuongea kitu ambacho hukijui. Hapo ndipo wengi huanza kuacha kuomba. Sasa ukiacha kuomba hawezi kushuka. Yaani ukiacha kuomba anarudi chini. Unaanza kuona kinywa kinakuwa kizito, wewe endelea kuomba. Unaona unatamka vitu ambavyo huvijui, wewe endelea kutamka tu. Cha msingi kwenye yale maombi unapaswa kuomba kwamba Bwana Yesu, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie, Baba nijaze Roho wako nikutumikie. Wewe omba hivyo tu, utashangaa nguvu ya Mungu itakuvaa hapo ulipo. Utajishangaa, yani mazingira yoyote utakayokuwa unayaona usijali. Utaanguka usijali, utaanza kulia usijali, utaanza kutetemeka usijali, kinywa kinakuwa kizito usijali, wewe tamka tu. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu huwa anashuka ndani ya mtu na anakuja kupitia kinywa, anaingia kupitia mdomo wako huo. Ndio maana lazima uombe kwa sauti kubwa. Wengine kinachowazuia muda wa kuomba, unaanza kuomba kwa kunong'ona, unaomba chini chini, Bwana Yesu nisaidie, Bwana omba kwa sauti, Bwana Yesu nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie. Panua kinywa. Maandiko yanasema panua kinywa chako nikujaze. Lazima upanue kinywa, upanue mdomo, panua kinywa, ndipo Roho Mtakatifu anakamata ulimi wako, anaugusa. Unaanza kuona ulimi ni mzito, unaanza kupoteza Kiswahili chako, unaanza kupoteza lugha yako, unashangaa anakujaza kwa nguvu. Sasa na wengine wanaanza kusikiliza sasa, labda anene kama fulani anavyonena. Ndugu yangu, kila mmoja anajaliwa kutamka kivyake. Yaani wewe nena kivyako peke yako na mwingine kivyake peke yake. Kwa hiyo wewe utapokea ya kwako peke yako, sio kama ya mwenzio. Katika Matendo ya Mitume hiyo sura ya pili niliyowaambia, utaona Roho wa Mungu aliwashukia akaanza kuongea kama vile alivyowajalia kila mmoja kutamka. Wengi kinawachelewesha, anataka anene kama anavyonena mchungaji wake, anataka anene kama anavyonena kiongozi wake. Wengi mtachelewa kujaza huo uwezo, huo ujazo wa Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume, labda tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa nne kwa haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya, maana naona moto wa Mungu unaniwakia sasa. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaongea lugha nyingine. Kwa hiyo ukaanza kuona kinywa, ulimi unakuwa mzito, usijali, wala si mapepo, hamna, ndio Roho Mtakatifu. Sasa kwa muda huu tutaanza kuomba kwanza. Mimi nitakuwa nikiombea. Niliwafundisha lazima kwanza uombe utakaso. Omba sana utakaso. Mungu atakase kinywa chako. Mungu atakase matendo yako. Omba toba, neema na rehema. Bwana nitakase. Inapoanza kuomba maombi haya, Bwana ukanishukie kwa nguvu. Bwana ukanishukie kwa nguvu, ili Bwana ukanijaze Roho Mtakatifu. Uanze kuomba sasa. Kwa hiyo kwa wakati huu ambao niko naongea hapa, uanze kuomba sasa. Bwana nakushukuru, umenifundisha haya, naomba unitakase, nahitaji kujaza Roho wako Mtakatifu. Kuna wengine kwenye haya maombi ya utakaso mtaanza kujaza Roho Mtakatifu hapa poribosiki. Kuna wengine hapo hapo mtaanza kujazwa katika haya maombi ya utakaso. Kuna wengi mtaanza kujazwa hapa hapa. Kwa hiyo anza kumwambia Mungu sasa kutakase. Anza kumwambia Yesu nitakase, ukongolee dhambi zote ndani yangu. Anza kumwambia Mungu nitakase, nitakase, nitakase. Anza kumwambia Yesu kutakase. Mimi nitakuwa nikiwaombea ili Bwana watakase. Ukifika wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu nitawaambia mimi mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia watu hawa wamesikia neno lako. Baba watakase, Baba watakase.
Watakase Bwana. Wamejifunza kwa habari ya utakaso. Kina Yohana, wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanagombania ukubwa wakiwa hawajatakaswa, walikuwa bado wana wivu, walikuwa bado ndani yao na mashindano. Baba, watakase watu hawa, ondoa mashindano ndani yao, ondoa kiburi ndani yao, watakase Yesu. Damu yako ilivuja Kalvari ili tutakaswe. Bwana, watakase watu hawa, wanawake na wanaume hawa, watakase Bwana, vijana kwa vijana, wasichana kwa wavulana. Baba, watakase watu hawa, watakase waliosikia neno hili, watakase Yesu, wape kushinda dhambi iwazingayo kwa upesi. Watakase watu hawa ili tunapoanza kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, Baba, kawajaze watu hawa, watakase vinywa vyao. Wengine vinywa ni vichafu, wengine bado ni waongo, wengine bado ni wasengenyaji, wengine bado wana matusi vinywani mwao, ikiwa wanasema wameokoka. Baba, watakase, wape uwezo kushinda dhambi, waweke kando kila mzigo na dhambi wazingayo kwa upesi. Baba, watakase, Baba, watakase, Baba, watakase, Baba, watakase, Baba, watakase. Mtakase mtu huyu, takasa wanaume na wanawake hawa, watakase watu wote hawa Bwana, na kusi watakase. Piga makofi, omba, piga makofi, omba. Kama unaweza kuomba na piga makofi, piga makofi, omba. Mwombe Mungu, mwombe Mungu, mwambie Yesu akutakase, mwambie Yesu akutakase, mwambie Yesu akutakase, mwambie Yesu akutakase, akutakase, aondoe uasili ndani yako, aondoe uasili wa dhambi ndani yako, akutakase, akutakase. Roho ni Mtakatifu, hakai mahali pachafu. Roho ni Mtakatifu, hakai mahali pachafu, yeye anakaa mahali patakatifu. Kama unanena kwa lugha, ujue ashakutakasa, na uzidi kuomba utakaso. Maombi ya utakaso ni maombi yasiyo na mwisho. Hata Yesu atarudi, huku tunaomba bado utakaso. Kila siku uombe utakaso, kila dakika omba utakaso, kila saa omba utakaso, ndipo utasikia parapanda ya mwisho. Mwambie Bwana kutakase ili uweze kujazwa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema uokoe kwa wingi na kwa uchache. Watoto wako hawa wameomba utakaso Bwana. Angalia, umesema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ukasema tuombe. Baba, angalia, hawa ni watendakazi. Siku ile utahitaji kuona wamekuvunia mavuno ya namna gani. Sasa hawa ni watu wanaoomba nguvu yako Mungu, watakase ili wakutumikie. Baba, watakase watu hawa. Baba, watakase watu hawa. Baba, nakushukuru Mungu kwa kuwa umenisikia, umetusikia, unaenda kuwatakasa watu hawa, unaenda kuwajaza nguvu. Baba, nakushukuru. Pokea utukufu, heshima na shukrani. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. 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 Sasa huu ni wakati wa maombi sasa ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ningeshauri kama unaweza kupiga magoti, piga magoti, au kama umesimama, simama. Utapokea nguvu. Kuna iko nguvu itashuka ndani yako, iko nguvu isiyokuwa ya kawaida itapenya kama upepo. Na hata kama ulikuwa umejazwa Roho Mtakatifu, leo utajazwa kwa upya. Utashangaa iko nguvu itakujia. Utashangaa utaweza kuomba maombi. Wewe zidi kuomba kama Bwana, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie. Mwambie Yesu, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie. Nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie. Wewe maombi yako yawe hayo tu. Umesema ni ahadi yako. Anza kuomba, anza paza sauti yako. Nitaanza kuomba hapa, itakuja nguvu katikati yako. Itashuka nguvu ya kimungu ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ee Yesu, angalia watu hawa umewaleta hapa Bwana ili wajazwe nguvu zako. Ni ahadi yako Baba, ni ahadi yako Yesu. Ulisema msitoke hapa mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Baba, nakusihi watu hawa waliokusanyika hapa, Ee Yesu, nakusihi Mungu mwenye nguvu, wavike Roho Mtakatifu sasa, wavike nguvu ya Roho Mtakatifu ili wakutumikie, wavike ili wakutumikie. Ribo seketera baba ora sekete tapa rika sakata rabose ora basitendera baba ribosi ribo rika seketete ora basitendera baba. Wajaze watu hawa, wajaze watu hawa na cha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Inashuka nguvu ndani yako. Bwana Yesu, lithibitisha hili neno, lithibitisha hili neno kwa kuwajaza watu hawa. Naachia moto, naachia moto, naachia moto. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea. Gusa vinywa vya watu hawa, gusa vinywa vyao, gusa, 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 gusa midomo ya watu hawa, waguse. Ribose ketera baba, ribosiki, ribositi, ribosa ta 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 ta. O ribose kindira baba, o ribosi ri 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 ri. Baba, wavike, wavike.
Wavike, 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 wavike Roho Mtakatifu akutumikie, wajaze hii nguvu wakutumikie, wajaze. Imeandikwa, mtapokea nguvu atakapoajilia juu Roho. Omba kwa bidii, omba kwa bidii mwanamke, acha ulegevu, acha ulegevu. Maombi ya mwenye haki yafaa sana kiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana kiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana kiomba kwa bidii. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, acha ulegevu, omba kwa bidii. Iko nguvu ya Mungu itashuka ndani yako, itashuka ndani yako. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, si kwa ulegevu. Roho Mtakatifu nakusihi, washukie watu hawa leo, washukie watu hawa leo, wajaze moto, wajaze moto. Ndigu ribose ketera baba, orebose ribose chindera baba, o ribose kete te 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 ri ribose te o ribose bibi ribose ba, o rakasa katera baba, ribose kindera baba, o ribose ki ribose ki o raba o raba ribose ka ri ribose ri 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 ri. Baba, wajaze watu hawa, wajaze moto, wajaze moto, wajaze moto, wajaze moto, wajaze moto, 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 moto unapita ndani ya kinywa chako, moto unapita ndani ya kinywa chako. Ribose ketera baba, nguvu ya Mungu inatembea. Ribose keteta. Naona mnajaza roho, naona mnajaza roho, naona roho anashuka, naona roho anashuka, naona roho anashuka, naona roho anashuka, roho anashuka kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, anawajaza kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ribose ketera baba, oh ribose ki ribose te, anawajaza kwa nguvu, anashuka kwa nguvu, anawashukia kwa nguvu, kwa nguvu, anawashukia kwa nguvu, anawashukia kwa nguvu, anawashukia kwa nguvu, anawashukia kwa nguvu. Roho wa Mungu anashuka, Roho wa Mungu anashuka kwa nguvu, anawashukia kwa nguvu, anakujaza, aujaze, ujaze mwanamke, ujaze mwanaume Roho wa Kristo. Ribose kiti riko, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste. Neno la Mungu ni hai, tena ina nguvu. Neno la Mungu ni hai, tena ina nguvu. Pokea mwanamke, pokea, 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 pokea. Ribosiki rabosiki o rabosi bibivinga bosa rikasaka papa ribo ribo bibivinga bosa karaba rikesa ketera babara o sata ori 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 ribosi kindera babara. Mungu nilo vike rebosi titera babara. Nguvu ya kikopo leo ribosi kite rebosa pa o rabo sinde raba rikese tera babara. Moto wa Mungu unapenya ndani yako, moto wa Mungu unapenya ndani yako, moto wa Mungu unapenya ndani yako. Kila roho inayokuzuia inapigwa, inapigwa, kama roho za kichawi, kama roho za majini zinakuzuia usijazwe roho, zinapigwa, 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 zinapigwa. Rebo seketeta. Bwana wajaze watu hawa leo, Bwana wajaze watu hawa leo, Bwana Yesu wajaze watu hawa leo. Riko seketeta. Endelea kuomba kwa bidii, endelea kuomba kwa bidii. Ribo siki, ribo si, ri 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 riko siki ribo ribi darababa siti rikasakata darabo karaba o rabo sikiti rabo ri o sikinde raba ki ribo sikita raba ribo siki ribo sakapa o rabo o rabo o ri ori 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 rabo siki rikasakakakakakakaka ri asekite ribo bibi garaba saba ori ri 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 rabo siki o rabo si bibi rabo sapa rikasakakakakakaka o rakasakata rabo sakapa. Unajazwa, unajazwa nguvu, unajazwa nguvu, unajazwa nguvu za kimungu. Ribo siti. Kuanzia sasa moto unapenya ndani yako, moto unapenya ndani yako, moto unapenya ndani yako. Rikeseke. Baba wajaze watu hawa, Bwana Yesu wajaze nguvu yako watu hawa. Wanataka kutumikie. Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Rikesekete rababara. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Raboseke baba riko tata. Baba wajaze Roho Mtakatifu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Ribose kite. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako Baba. Riboseke Baba, waguse hawa, wajaze, wajaze, wajaze. Unajawa, unajawa, ujawe, ujawe, ujawe. Ribose kete raba, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka riboseke riboseke te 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 rebosa kapapa ribosete rikasakata rabasekendere babara. Mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nijaze. Roho wa Kristo mjaze mwanamke huyo, mjaze mwanamume huyo, wajaze nguvu zako sasa. Nguvu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea kuanzia miguuni, utosi wa kichwa mpaka huyo mguu. Nguvu ya Mungu inapenya ndani yako. Rebose kepa riesete ririnda rabo ribibibibababa rikasakakakakaka. Baba, ni ahadi yako, ni ahadi yako Uwajaze moto wa kutumikia, wasitoke hapo Baba, wasitoke bila kujazwa Roho wako. Jaza, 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 jaza watu hawa, jaza nguvu zako, jaza nguvu zako. Udhihirisho unashuka, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka ndani yako, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka. Ribo ribi, mwana Mungu anaongea sasa, mwana Mungu anaongea, mwana Mungu anaongea, mwana Mungu anaongea. Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anashuka kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Wajaze watu wa Bwana kwa nguvu. Ribo seketera baba riko sakaka. Pokea, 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 pokea. Ujawe mwanamke, ujawe mwanaume, unatiwa nguvu katika mikono, katika kinywa, katika miguu. Ribo seketetera o rebo saba rike rebo ribiringa bosbata o rakasakatara babare riko sekendera bara o riarara rike sekendera ri o rebo bibi ribibibi bibi ribibibi riko satandarabo rikasakatarabo sepa o rabositi riko sakandarabo. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, panua kinywa chako, jazwa na Bwana. Rikeseke ribositi ribo ri ribosova ribosvi ribibi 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 riko rebaba rikandarabosvate o rakasakatarabo rikasakatarabo bara riesitendera bara riko rikasakapa o rabasata o rakasakara riko seketera ribo sekendera bara o riakatabara ribo seke ribo seke ribo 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 ri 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 riko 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 ri o ribo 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 ri riko ribo ri o sakatara ra baba raka saka ri o bo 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 ri bo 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 riko bo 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 ra pa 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 o pa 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 riko pa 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 o pa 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 o pa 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 ri o ribo ribo bo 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 ribo bo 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 riko pa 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 ri o ra pa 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 o ra pa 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 rika sata ri ba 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 rika pa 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 o ra pa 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 pa. Nguvu ya kiungo ya penye ndani yako. Pokea, pokea, pokea. Ujazwe, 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 ujazwe. Ja, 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 ja. Rikasakatarabo, rikasakakakakakaka, ribosete, ribo, riko, ribo, site, riba sapa, riesa kanda raba, rio sapa, rigo, rafa fa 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 se, rio sota, rio sofa, rakanda bosa, rava va va va, rebo, rikesa kapa, ribo sete, riko sete. Vorebosvivi, riko vovoswati, rikasakatarabo, rakapakenda rabosopa. Unajaza nguvu. Omba kwa bidii, panua sauti yako, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, kwa bidii, si kwa ulegevu. Ribosekete rababala na kushukia moto Bwana. Roho Mtakatifu na kutuma nenda, Roho Mtakatifu na kutuma nenda, Roho Mtakatifu na kutuma nenda, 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 nenda. Roho Mtakatifu nenda, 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 nenda. Shuka kwa watu, washuka, washukie, washukie. Na mwaga majeshi ya malaika yanatembea katika anga hilo. Rebose kete dawa, malaika wanashuka, majeshi ya malaika yanashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anawajaza, anawajaza kama siku ya Pentekoste. Neno lako Mungu litimie, neno lako lidhihirike leo, neno lako litimie leo Baba, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste. Rakasa kaka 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 ribose kete tete tete bora babara riko saka babara riko saka kaka kaka kaka. Baba, lithibitishe hili neno, lithibitishe neno hili la kinywa cha mtumishi wako, la kinywa cha mtoto wako. Rikosaka bora ba roba rika baba, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Ujawe, ujawe, ugeuke uwe mtu mwingine. Imeandikwa, Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu atawageuza, mtakuwa watu wengine kabisa, utakuwa mtu mwingine, utakuwa mtu mwingine. Rikosakata ribosa ribosa ribo ribo ribo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwombe Bwana, nivike uwezo tukao juu, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie, nijaze Roho Mtakatifu nikutumikie. Baba, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa. Rikorabasi orababakenda rabasi rikapakarabo rivovosi orabasiti.
Oh, raka rikanda rika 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 oh tarabosibet oh tarabosibet rika tarabosibet raka tarabosibet rika tarabosibet oh tarabosibet rika tarabosibet rika pakarabosibet oh satarabosibet rika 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 rika. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mwambie usiniache leo, nijaze leo, nijaze, nijaze. Mwambie Bwana kujaze Roho Mtakatifu ili mtumikie Bwana, ili mtumikie Bwana. Rika sakakakaka. Baba mjaze mtu huyo, wewe ni Salima, mjaze yeyote mayote, jaza, jaza, jaza watu wako hawa, wajaze kwa nguvu, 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 kwa nguvu. Moto unapita, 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 moto unapita. Rika sakakakaka. Ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Kila vizuizi vinakatika, kila vizuizi vinakatika, kila kamba, kila nira zinadondoka. Rika sakatarabo. Rico, Rico, Ribo, Sibati, Rika Sakata Rababara, Ositi, Rikanda Rababara, Rico, Riviviga, Rico Rabababa. Baba wajaze watu hawa, Baba wajaze watu hawa, jaza, jaza, wajaze, wajawe, wajawe. Endelea kunena, endelea kunena, wewe uliyejaza Roho wa Kristo, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Rico, ewi Roho wa Kristo. Baba jaza watu rabakarabasete rika pa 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 riko sakata rabase riko na rababababababake riko pa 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 pa. Endelea kunena, endelea kunena, raka pa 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 pa, endelea kunena, endelea kunena, ribosa katasa. Baba rebositi, Baba asante rabakarabara, asante Bwana mwaminifu, asante rebositi, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, wewe ulijazwa Roho, endelea kunena. Rapapapapasiti rindarabo. Yes, yes. Endelea kunena rapakirebo, maana Yesu Kristo yuko hapa leo. Yeye ameshuka kwa moto, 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 ameshuka kwa moto. Hivyo mapepo yanakimbia, wachawi wanakimbia, mizimu inakimbia, majini yanakimbia, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, magonjwa yanakimbia, moto unashuka, rebasi kete, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Yesu Kristo yuko hapa leo kulithibitisha neno lake, kulithibitisha neno lake, kulithibitisha neno lake. Yuko hapa leo, yuko hapa sasa, yuko hapa sasa, yuko hapa sasa, anakugusa, anakugusa, anawagusa, anawagusa, anawagusa. Reboseki rapapapapapa ribosba rikesata reboseki ndirababara o rebosete voraba ribosata re riko rabasite o rakinde rarara, anawagusa, anawagusa. Anawagusa, anawagusa, anawagusa. Anawagusa, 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 anawagusa rabasikiti rapapakende rababatiti rekosa katarabasi, anawagusa, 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 anawagusa rabasiti, anawagusa, anawagusa rebosa kapa rabasikende rababara riboseki riko bibilinga basbas, anawagusa Roho wa Kristo, anawagusa, anawagusa kwa moto. Baba, nakushukuru Asante, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, usimzime, endelea kunena, mwache aombe mwenyewe, mwache Roho aombe mwenyewe, mwache Roho aendelee kuomba yeye mwenyewe, usimzime, mwache aendelee kuomba mwenyewe. Baba, nakushukuru kwa watu hawa. Asante Mungu wetu mwenye nguvu, Bwana anapokea utukufu, heshima na shukrani. Baba, damu yako yafunike. Roho Mtakatifu kila aliyekupokea asikuzime. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, uzidi kuwasaidia, uzidi kuwaongoza, uzidi kuwachunga, uzidi kuwalinda, uzidi kuwatunza. Baba, nakushukuru kwa uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.